Sasa Mulunje, mi nataka kutoka, nataka kwenda huko nje kutafuta kitu tutakula, unaona?
Eh. Eh.
So fanya hivi, kabla sijatoka, nataka kuambia kitu.
Mhm. Mm.
Niko na sheria.
Uh-huh.
Si nimekutoa ushago, nimekuleta hapa Nairobi.
Uh-huh. Yes.
Sasa hapa hii nyumba yangu iko na sheria.
Uh-huh.
Sheria ni kama hii. Sheria number 1, usiwahi ni play.
Kwani sasa nikuplay hapa ni uwanja na kuplay. Hii ni uwanja.
Mimi
Unaniacha hapa na uwanja ama kuplay gani unaongelea?
usiwahi nicheze na wasichana, hivyo ndo nimemaanisha.
Kwani wasichana wako kwa hii nyumba? Ukiniacha ukienda kwa duka hapa nyumba iko na wasichana.
Labda
Ama uko na mtoto unaniambia vitu gani mpenzi wewe? Ah.
utatoa huko nje wasichana ulete hapa, na hiyo ndio kitu sitaki. Umeelewa?
Kwani mbona unaniambia hivyo?
Mi ndo najua Nairobi umekuja.
Mbona unaniambia hivyo? Mbona unaniambia hivyo? Sheria zako ni gani bwana? Sasa ulinitoa nyumbani ukuje unitese mbele yani wazazi wangu wanajua nimekuja Nairobi hata at least angalau niishi maisha mazuri. Nimekuwa naishi maisha ya kudharauliwa tuko nyumbani. Sasa tena unakuja huku kunipea sheria.
Mi nakwambia
Mluya mimi unanipea sheria.
ufuate sheria zangu, si uko kwangu, ufuate sheria zangu. Kama hutaki ndo kurudisha home.
Ah, kwani unanirudisha home aje?
Weka hapo, ufuate sheria zangu.
Hata sijalala hapa siku mbili, ni siku ya kwanza tu umenileta kutoka town, ushaanza maneno.
Mi ndo nakuvalisha, jua mi nakulisha saa hii, mi nakuvalisha, unaona?
Sasa ukiambia watu sasa ugomvi gani uko nayo?
Kila kitu mi ndo nakufanyia hapa. Sasa lazima ufuate sheria zangu.
Ukiniambia tu unanivalisha, unanivalisha nini?
Kwani hizi nguo umevaa nani amebuy? Si ni mimi?
Sisi nguo hata kama ulinibaia nguo kwani lazima ushinde umeniambia umenibai? Si ulinibaia nguo nikavaa mwenyewe.
Si ulikuwa Ehe.
Unaishi unaambia watu unanivalisha. Mimi ni mtoto.
Sijaambia watu, nimeambia wewe. Kwa hapa kuna watu na ni wewe na mimi.
Hey.
Haya, sheria namba 2 anasema sheria namba 2. Hii nyumba tunataka tuanze kulipa. So mimi nilikuwa nalipa, si ndio? Lakini nataka utafute kazi tuanze kulipa mimi na wewe.
Ah. Kwani nitatafuta wapi kazi sasa? Na ndo nimeingia Nairobi.
Huko nje.
Si mtu hata anakaa kidogo at least.
Huko Nairobi hakuna starehe.
Ah, bwana hii ah.
Huko Nairobi hakuna starehe.
Ah, cheki.
Hakuna starehe. Nimekuambia kuna starehe huku. Starehe labda ni ushago huko penye umetoka. Huko kwenu.
Sasa madamu, wewe ulinipigia simu kaniambia umenimisi, umenimisi. Kwani ulikuwa umenimisi hizi mateso mingi?
Nimekumisi lakini wewe fuata venye nakwambia. Hapa nyumba tunalipa, usiwahi ni play. Unaelewa? Sheria namba 3. Umesikia namba 2?
Ah.
Nyumba talipa, wewe sema ha. Aha. Sheria namba 3. Eh? Maji unajua hakuna. Huko Nairobi hakunanga maji. Sasa unaoga maji kidogo. Nikipata umeweka maji kubwa kwa besheni, maji nyingi kwa besheni itakosana. Unaelewa?
Ona, fanya hivi. Umesema unaenda kwa duka. Si ndio? Nitolee huko fare kurudi ushago.
Fair.
Venye ulinitumia tu fare ya kukuja town. Ndio naomba tu nitumie, unipee tu fare nirudi nyumbani.
Like
Siwezi teseka town mimi. Bado niko na baba na niko na mama.
najua.
So unitolee fare nirudi.
Lakini si understand huku Nairobi lazima tusaidiane.
Tusaidiane nini na mtu ndo amekuja siku ya kwanza bwana mpenzi?
Lakini si umekaa siku ya kwanza
Hii ndio mapenzi ulikuwa unaniitia. Ah.
mgeni siku ya kwanza unakaribishwa, siku ya pili una follow instruction ya nyumba, siku ya tatu unashika jembe.
Jemeni.
Sasa jembe ni kwenda mjengo. Kwenda mjengo, utafute kazi huko, ukuje tulipe nyumba na tukule. Kwa mimi nitakuwa nakufanyia kila kitu. Nimeshakaribisha siku ya kwanza. Siku ya pili ukae hapa, uende utafute kazi. Siku ya tatu ni kuchukua jembe. Nimekwambia. Tumeelewana ama?
Nimekusikia.
Mimi nataka kwenda.
Haya ni sawa.
Alafu ujue kitu ingine. Kitu ingine nisikupate kama umelala. Fanya hivi, tengeneza hapa. Hapa nyumba umepangua. Tengeneza alafu na kama.
Sawa.
Tengeneza vizuri. Sasa tukae hapo kama mandazi na chapo.
Sawa, nimeundaunda. Sawa. So uende kwa duka.
Okay. Haya.
Ni sawa.